Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Amani iwe nawe na karibu katika tetesi za soka barani Ulaya. Hii ni Amare Media na nami ni host wako Amare, ninayekuweka kwenye maswala ya kimichezo hasa barani Ulaya, tukihusianisha na transfers, yani usajili huko barani Ulaya. Manchester United wako katika kutumaini kuwa wataweza kumuunganisha tena Benjamin Pavard mwenye umri wa miaka 27 na mchezaji mwenza wa zamani wa timu ya taifa ya Ufaransa, beki wa kati wa Mashetani Wekundu Raphael Varane mwenye umri wa miaka 30 kwa kutoa ofa ya euro 30 milioni kwa mlinzi huyo wa Bayern Munich. Manchester United pia wana nia ya kumleta Sofian Amrabat wa Fiorentina, huku raia huyo wa Morocco mwenye umri wa miaka 26 akipatikana kwa euro 30 milioni. Maafisa wa Paris Saint-Germain na mshambuliaji wa Brazil Neymar watakutana wiki hii katika jaribio la kutatua mustakabali wa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 31, na kusitishwa kwa mkataba wake ni miongoni ya masuala yatakayojadiliwa. Chelsea wanakaribia kumsajili kiungo wa Ecuador Moises Caicedo mwenye umri wa miaka 21 kutoka Brighton and Hove Albion, na wana nia ya kukamilisha usajili kwa wakati ili acheze mchezo wa ufunguzi wa ligi dhidi ya Liverpool siku ya Jumapili. Kipa wa Chelsea Mhispania Kepa mwenye umri wa miaka 28 anasakwa na meneja wa zamani wa The Blues Thomas Tuchel aliyeko Bayern Munich, huku timu hiyo ya Bundesliga ikitafuta mbadala wa Mjerumani Manuel Neuer mwenye umri wa miaka 37 ambaye ameumia, amepata majeraha. Chelsea wameamua kuachana na mazungumzo na Juventus kuhusu mkataba wa kubadilishana unaomhusisha mshambuliaji wa Serbia Dusan Vlahovic mwenye umri wa miaka 23 na mshambuliaji wa Ubelgiji Romelu Lukaku mwenye umri wa miaka 30. Kipa wa Brentford si mwingine ni Mhispania David Raya mwenye umri wa miaka 27 anatazamiwa kujiunga na Arsenal the Gunners kwa mkopo akiwa na chaguo la kujiunga moja kwa moja msimu ujao badala ya uhamisho wa kudumu. Arsenal the Gunners wamekataa dau la pound milioni 30 kutoka kwa Monaco inayoshiriki Ligue 1 kwa ajili ya mshambuliaji wao Marekani Folarin Balogun mwenye umri wa miaka 22. Baada yake Arsenal wanafikiria kuwatoa Balogun na mlinzi wa pembeni Mjapan Takehiro Tomiyasu mwenye umri wa miaka 24 kwenda Inter Milan ili kubadilishana na kiungo wa kati wa Italia Nicolo Barella mwenye umri wa miaka 26. West Ham inashindana na Burnley kwa ajili ya kumnasa kwa mkopo mlinzi wa kushoto wa Chelsea Ian Maatsen mwenye umri wa miaka 21 ambaye alicheza kwa mkopo msimu uliopita akiwa na kikosi cha Vincent Kompany waliposhinda taji la ubingwa. Burnley pia wanataka kumsajili beki wa pembeni na Manchester United Mhispania Alvaro Fernandez kwa mkopo baada ya mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 20 kuonyesha kiwango kizuri akiwa na Preston msimu uliopita. Wolverhampton Wanderers wanatarajiwa kukamilisha usajili wa beki wa West Ham Mwingereza Aaron Cresswell mwenye umri wa miaka 33 kabla ya dirisha la usajili kufungwa. Hivyo mshambuliaji wa Brighton raia wa Paraguay mwenye umri wa miaka 19 Julio Enciso anasakwa na mabingwa wa Italia Napoli. Bournemouth wako tayari kuingilia kati uhamisho wa Leeds United kwa beki wa kulia wa Norwich Mwingereza Max Aarons mwenye umri wa miaka 23. Na mwisho kabisa, winga wa Leeds Wilfred Gnonto aliomba kuachwa nje ya kikosi chao kilichomenyana na Shrewsbury Town katika kombe la Carabao Jumatano usiku huu, Mwitaliano huyo mwenye miaka 19 akitarajia kuhama timu hiyo. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Hii ni Amare Media na karibu sana wakati mwingine.